Kauli ya Harmonize kwamba wasanii wa Tanzania wanajidanganya kujiona wakubwa Afrika ni kitu kinachochekesha, kwa maana hawasikiki kabisa Nigeria. Zaidi yake ngoma kadhaa ambazo ni zake amezitaja, imesababisha mjadala mkubwa sana mtandaoni. Wengi wamemkosoa na kusema kwamba anachokisema si kweli na kumuona kama vile ni swala la kiwendawazimu kusema hivyo. Nimemtafuta rapper ambaye kwa sasa hafanyi tena muziki, amefocus kwenye familia, Tammy The Baddest, ambaye unamfahamu vizuri, amewahi kuishi Nigeria kwa kipindi kirefu sana, na yeye anajua vizuri sana namna ambavyo muziki wa East Africa unavyosikika kule Nigeria. Nimetaka kusikia kutoka kwake pia mtazamo wake upi kutokana na hiki ambacho Harmonize amekiongea. Tammy, mambo vipi?
Poa bro, mambo?
Shwari kabisa. Jambo bebi wetu.
Ajambo, nashukuru Mungu, sijui wenzie.
Shwari kabisa. Anaitwa nani?
Anaitwa Jurain
Ah, okay. Ana umri gani sasa hivi? Wa kike wa kiume?
wa kiume, Jurain Julius, almost 2, ana bado miezi mitatu atimize miaka 2.
Ndo namsikia sikia hapo anaitaita vitu.
Yeah.
Okay,
Yeye akiona simu anachanganyikiwa
anapenda simu.
sana, anataka naye aongee.
Vipi lakini so far uzazi kuwa mama unaenda vizuri eh?
Nashukuru Mungu, nilijipanga nikasema toka mwanzo nikitaka kuwa mama inabidi kuna vitu vingine niviache, so that's why unaona nilirudi shule nikaanza biashara, nikaacha, nikapunguza usichana na mambo mengine. So changamoto zipo, lakini ni wewe mwenyewe tu kujiandaa, unataka kuishi vipi na mtoto wako ama unataka malezi yako yaweje. So far so good, God is good, na tunaendelea, mtoto anakuwa.
Ah, ulirudi shule, ulienda kusoma wapi?
Open University niliendelea na kozi zangu za biashara na IT.
Okay, umemaliza?
Yes, nimemaliza kipindi na nimejifungua. Yes.
Kwa hiyo una nini sasa hivi?
Nao na deal na biashara zangu za Organic Grow, lakini vile vile very soon nafungua saluni yangu ya kike na kiume. So yeah, kwa sasa na focus zaidi na biashara kuliko mambo mengine.
Kwa kifupi ni kwamba muziki kwa heri.
Mziki kwa sasa siuoni kabisa kwenye maisha yangu, ingawa napokea simu nyingi kutoka wasanii wenzangu wengi, washabiki huo saa ingine wananitukana, but inabidi tu wajue kwamba mtu ukiona biashara moja haiwezekani, sio mbaya kuendelea na biashara nyingine. So nahisi kama biashara ya muziki kwangu mimi ilikuwa ngumu sana ku maintain, ingawa nashukuru Mungu, Afrika Mashariki na Kati waliniona, walinipa support, media walinipa sana support, but kwangu mimi nahisi biashara hii ya muziki kwangu kwa sasa inabidi niache kidogo.
Yeah. Okay. Na kuelewa.
Yeah.
Nitakutafuta siku nyingine kwa maongezi marefu zaidi katika haya ambayo nimekuuliza. Nilikuwa nataka tu nigusie kidogo ili watu wajue tulipoishia.
Sawa.
Lengo hasa la kukupigia Tammy, Harmonize ameandika kitu kuhusiana na research ambayo ameifanya Nigeria, na kwa mujibu wake anasema muziki wa Tanzania, East Africa kwa ujumla kule hauchezwi, na of course focus na Tanzania zaidi, na amesema kwamba nyimbo zake kazitaja kadhaa ndizo ambazo zinachezwa. Sasa hii imekuwa ni discussion kubwa. Nafahamu wewe umewahi kwenda na kuishi huko Lagos kwa muda mrefu kama mwezi, si ndio?
No, nimekaa sana kwa miaka 3, nimekuwa naenda na kurudi kwa mwaka mmoja mara 2 au 3.
Umekaa zaidi?
So kwa miaka 3 nimekuwa naenda na kurudi Lagos kama mara 12.
Well, kwa hiyo unapajua vizuri. Hebu tupe picha ya hili ambalo Harmonize kalisema. Ni kweli, is that bad kwamba yani hatulambi kabisa?
Hapana. Unajua Lagos ni kama Dar es Salaam. And club zao nyingi ni kama club za hapa ambazo zinasifika kwa kutambulisha muziki mingi Afrika. So huwezi ukasema eti Nigeria muziki mmoja tu ndo unaosikika ambao ni wa Harmonize, sio kweli. Nimekuwa Abuja, nimekuwa Lagos, nimekuwa yani all over Nigeria kama sehemu 13 nimetembea, na nimekuwa nasikia kupitia redio, club na vitu vingine kama hivyo na pub, muziki ya Kitanzania ikichezwa. Kuna mwaka niliwahi kusema nilikuwa naenda bank asubuhi saa 2, Nyimbo ya Moyo Mashine ya Ben Pol ilikuwa inatambulishwa kwenye redio kubwa sana Nigeria. Na niliwahi kusema kwenye interview nadhani, na pia kwenye Ben Pol mwenyewe nilimwambia Moyo Mashine kama Moyo Mashine bro, ipigwe kwenye kituo kikubwa Nigeria cha radio asubuhi saa 2. Moyo Mashine hakuna anayejua. Ben Pol anafanya muziki wake, sio kama Harmonize ama Diamond, lakini fikiria amepigwa na sio mara moja. Nimemsikia Maua Sama. Diamond ni favorite wa Nigeria, uongo zambi. Vanessa Mdee tulikuwa tuna kule, tuna mara nyingi tuna nani wote tunajuana kama tumeenda au tunakutana, amepigwa sana. Wasanii wengi mno wa Tanzania wanapigwa Nigeria, na ambao hata wengine hawajulikani Nigeria ama Afrika wanapigwa. Nimeshuhudia, nimeona na nimesikia. So I think Harmonize anatafuta ile ana nini wanasema kuipromote nyimbo yake, lakini sio kwa hivi ambavyo amesema Nigeria nzima inapigwa nyimbo yake. Hapana. Ghana nimeenda, nimesikia nyimbo ya Diamond inapigwa. So actually mpaka nyimbo ya Mwasiti huwezi kuamini bro, nimeisikia mimi Nigeria.
Oh.
Kumbuki ni ipi. So Harmonize anaposema eti nyimbo yake pekee ndio inasikika, sio kweli. Aseme tu ana promote, watu wajue okay ana promote hivi, lakini kusema yeye pekee ndo anasikika sio kweli.
Labda zamani kipindi ambacho wewe ulibahatika kwenda huko ndio ilikuwa hivyo. Labda yeye kwa upande wake, huenda sasa hivi mambo yamebadilika kwamba hazisikiki sana.
Hapana. Unajua club zinasikika nyimbo ambazo Afrika nzima zinafanya vizuri. Mi club za Lagos nimeenda, nilikumbuka nilikuwa signed na kampuni kubwa Nigeria ya muziki ya kina Harrison. So definitely najua, nimeishi na wasanii wa Nigeria pale Lekki, najua hayo mazingira yakoje. Anaposema nyimbo yake pekee ndio inasikika, sio kweli. Yaani lazima kuna nyimbo nyingine za Afrika zinasikika. Labda kwa wiki hiyo ambayo ameenda au klabu hiyo ambayo ameenda amesikika, amejisikia yeye, lakini asiseme eti wasanii wengine hawasikiki. Wasanii wengine wanasikika, kama sio club basi hata radio station zinapiga ngoma zao. Tena kama na Vikenzo ndo usiseme. Ndipo nimekumbuka nawaona. Yaani usiseme wanapigwa, kila mtu anapigwa kule. Yaani wanaofanya vizuri Tanzania, it's a must wasikie kule, either clubs ama radio station.
Tammy, Harmonize ni msanii mkubwa, kauli yake kama haiko sahihi inaweza ikawa imeleta picha tofauti ya namna ambavyo muziki wa Tanzania ulivyo Nigeria.
Yeah.
Unahisi kwa yeye kutamka kitu kama hicho ina tafsiri gani?
Ina discourage wasanii wengine, hata kama ndio unajipa promo sawa, lakini jipe promo basi kwa benefit ya wasanii wengine wote. Nimeona kitu kizuri amekisema, usikate tamaa, lakini ipe promo industry ya Tanzania. Hata kama unadanganya kwamba unataka wewe peke yako uonekane, ipe promo industry nzima kwamba tunashukuru Mungu tunasikika hata huku. Mbona mimi nimepigwa African Rock kwa kuamini, sikuweza kupeleka Sound City nyimbo zangu, nilikuwa napigwa na nilikuwa nashukuru. It's not kwamba watu hawapigwi ama hawaonekani, ukihaswa unaonekana, but for you to say eti ni wewe peke yako, that's very wrong. Unatakiwa uipromote industry kwa ujumla, yaani watu wengine wasione kama da hivi na sisi tutafika lini. No, hiyo aliyosema mara ya kwanza watu wa aso watafika wanapotaka, hiyo ndo ilikuwa iende hiyo hiyo, lakini eti kusema yeye peke yake au Zuchu hajasikika, no man. Yaani promote industry, watu wanahangaika sana, wanaihangaikia sana hii industry aisee. Unatakiwa uwape nini moyo, sio kuwakatisha wewe peke yako ndo unasikika. Diamond ni msanii namba 1 Tanzania, kama sio Afrika basi ni namba 3 kwenye top 5 anaonekana. Kwa nini usinani baba yako? Yaani hadi baba yako hayupo ambaye amekuvumbua naye hayupo, hasikiki. For real? He is not serious, I say. He is not at all. Yani. Mimi Harmonize ni mshikaji wangu, unajua.
Yeah.
Nadhani kuliko Diamond.
Okay.
Harmonize naongea naye. Diamond kuongea mpaka tukutane ndio tunaongea. Harmonize naongea naye WhatsApp, lakini this is not true.